Rais William Ruto amewarai viongozi wa Ukambani kuungana naye ili kusaidia kufanikisha maendeleo katika eneo hilo. Akizungumza katika kaunti ya Makueni alipoanza ziara yake ya kikazi, Rais William Ruto aliwarushia makombora mazito wapinzani wake akisema hawana sera kwa Wakenya na kuwa atawarambisha sakafu mapema katika kivumbi cha mwaka 2027.
Na nimekubaliana na Mutula Junior kwamba hii soko ya groceries hapa tujenge soko hapa ya ghorofa moja at least, ndio wamama wakae hapo, tuwawekee ICT hub, tuwawekee mahali ya kunyonyesha watoto kwa kona, tuwawekee. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu akipata mtoto iko makosa? Si anaendelea na biashara? Sitengeneze mahali ya kunyonyesha watoto hapa? Mama aendelee na biashara, maziwa ikimfinya anaenda hapo anamaliza na mtoto, biashara ina ama mnasemaje? Ni namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi ndugu zangu watu wa Makueni, mimi ndio kazi imenileta hapa, hiyo ya barabara, hiyo ya maji, hii ya affordable housing, hiyo ya soko, ile ya stima, kwa sababu mimi nimesema, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimeamua kabisa kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii Ukambani hii hapana, nimekataa. Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, hiyo nimekataa, my friends. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu anaenda upinzani kwa kupanga. Mtu unafika upinzani kwa kimakosa na kwa ajali. Sasa mimi nimewakujia, mimi nataka niseme Ukambani mumekaa upinzani miaka mingi, imetosha. Kama kuna watu wanatakikana kukaa upinzani, wacha watu wengine waende upinzani pia. Lakini hii Ukambani tunataka tuunde serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnijibu bwana. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu achafanya kazi yoyote anapatiwa uongozi? Mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana idea, hana chochote, hata unapatia huyu mtu aongoze, si Kenya itakwama? Mimi nawauliza, hii manyumba mrefu mnaona hapa, tunaelewana? Nimesikia kiongozi mmoja anasema ni kwa sababu ya ushuru. Mimi nataka niwaulize, ushuru mmeanza kulipa juzi? Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana watu wa Makueni ama hatuelewani? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, please. Tunaelewana my friends? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tupangane hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu. We have what it takes to change this country and make it a first world country in our lifetime. Na tutabadilisha hii Kenya, and I am committed and I am convicted and I believe that we can change this country in our lifetime. We have the plans, we have the commitment, we have the vision, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa? Sasa tumejenga hii nyumba zenu hapa, tumeweka hapo shilingi bilioni 2. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka another 1 billion kwa mambo ya masoko. Tumeweka another 1.5 billion kwa mambo ya hostels. Na hiyo pesa sio pesa tumeenda kukopa kwa watu, ni pesa tumetumia akili. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa hapa Makueni, na mimi nataka mniangalie kwa macho, si ndio? Hawa majamaa mimi nashindana na wao, akili yao inaanza hapo kwa ukabila, Inapitia hapo kwa chuki, inakuja kukwamia hapa kwa kiburi na madharau na kupinga. Ukiwasikia wanapinga housing, wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga maji, wanapinga soko, wanapinga funding ya elimu, wanapinga, na sio ati wanapinga wako na a different plan. Mpango yenyewe hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, Ni mzuri mnawajua. Ama mnasemaje watu wa wote? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekujia nyinyi tafadhali, kwa sababu we want to change this nation. Na mimi niko hapa Ukambani na sitoki, mimi nalala hapa leo, nalala hapa kesho, nalala hapa kesho, nalala hapa kesho kutwa. Mimi niko area. Kwa hivyo muanze kunizoea, mimi niko area. Ama namna gani? Kwa sababu mimi tayari nimeanza kuwazoea. Ama namna gani? Nyinyi hamjazoea ati rais anakuja kukaa hapa karibu one week. Mimi niko hapa kwa sababu nimeamua hii Ukambani, by God's grace, mimi sitaki tena Ukambani ibaki nyuma. Mimi nasema Ukambani tena, by God's grace, kwa mapenzi ya Mungu, tutafanya ile inawezekana juu chini, pamoja na nyinyi, mbele na nyuma, kulia na kushoto, mpaka hii Ukambani iwe katikati ya serikali. Ndio wakati Kenya inapangwa, inapangwa pamoja na Ukambani ndani yake. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? So unajua hawa watu walikuwa wanapiga mimi kelele, oh, hiyo Ruto anasema haiwezekani, oh, sijui mambo ya unga haiwezekani, oh, mambo ya kilimo haiwezekani. Sasa mimi nataka niwaambie mambo ya elimu walikuwa wanasema haiwezekani. As I am talking to you, mambo ya unga ile mahindi sasa tumezalisha this year from 40 million bags, sasa tuko 75 million bags. Maneno ya sukari ilikuwa tunapata 500,000 metric tons, saa hii imefika 800,000 metric tons. Mambo ya kahawa tunapata pesa zaidi, mambo ya chai tunapata pesa zaidi, mambo ya kilimo inasonga mbele. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Ni kweli ama si kweli? Walimu tulikuwa na shida kubwa ya walimu. Sasa mimi nimeajiri walimu 76,000 in 3 years. Kufika Januari I will hire another 24,000 teachers. Tutakuwa na 100,000 teachers in 3 years. Kawaida serikali ilikuwa inaajiri walimu 5,000 every year. 100,000 teachers ingechukua serikali ingine 20 years, but we have hired in 3 years. Kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inafanya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wawe sawa, and that is why we are investing in education. Pia tumejenga mashule, pia tumeweka funding model mpya ya kuhakikisha watoto wetu wote katika university wanapata masomo na hawahangaiki na mambo ya malipo ya kule kwenye vyuo, either in our TVET or in our universities. Tunaelewana jameni? Jambo la mwisho nimekujia hapa Ukambani ni mambo ya SHA. Sikizeni ndugu zangu, mimi nilisimama hapa nikawaambia ile mfumo ya zamani ambayo wananchi wa kawaida, mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitali, bili inakuja 500,000, bili inakuja milioni 1, anaenda anauza shamba, anauza ng'ombe, anauza mali, anaingia kwa umaskini. Nikawaambia tutabadilisha. Leo tumepitisha sheria nne mpya. Ile NHIF ambayo ilikuwa ni lazima uwe na kazi ama uwe na pesa ama uwe na uwezo ndio uwe na bima ya afya, tumeondoa. Tumesema afya ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, na ndio tumesema kila mwananchi ajisajili ama ajiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi ukishajiandikisha kwa SHA, ile mambo ingine wachia mimi na huyu junior governor wenu, tutapanga mambo ya afya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Ndio sababu hiyo watu walikuwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Watu sasa wako kwa SHA ni watu milioni 27, tunaelekea watu milioni 30 in the next 3 to 4 months, kwa sababu tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi, isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa.
Health is a right for every citizen of the Republic of Kenya. That is what the Constitution of Kenya, Section 43 says. It is not the privilege of those who can afford or those who are wealthy or those who have jobs. It is a right for every citizen. Na ndio tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Mimi nataka nijue hapa wote, nyinyi mmejiandikisha ama mnangoja? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, ala. Naona mko chonjo. Nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Nyinyi ndio hawa. Mmeshasoma tayari. Sasa mwambie huyo mwenzako mwenye hajajiandikisha, unatuangusha. Kwa sababu usipojiandikisha hatutakuwa na data. We need data ya kila mwananchi ndio tupange madaktari kiasi gani inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika. Na nimekubaliana na governors wote akiwemo governor wenu wa hapa Makueni Bwana Mutula Junior. Tumekubaliana na wao ya kwamba number one, mambo ya madawa. Sasa madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka kwa dispensary ama kwa health center. Hakuna tena ile madawa ilikuwa inakuja wote kwanza, inaenda mpaka kwa kila health center. Namba ya pili, tuko na mfumo sasa ya kupanga equipment. Ile pesa tumeweka kando ya watu wa Makueni ni karibu shilingi bilioni 3. Equipment worth 3 billion shillings will be made available to the people of Makueni County. MRI equipment, ultrasound equipment, laboratory equipment, digital x-ray equipment that will serve the people of this county without having to pay. Tutalipa kupitia mpango ya SHA so that we have enough equipment to provide the highest level of treatment for all the citizens of the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba kila mwananchi ajisajili, ndio tuhakikishe ya kwamba we can serve all the citizens. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, usiuze ng'ombe wakati bili ya hospitali, usiuze shamba. Sasa serikali ya Kenya iko na mpango ya kulipia wewe gharama ya hospitali. Mumenielewa? Mimi naona kama hamjanielewa. Nirudie. Wacha niwaambie, wewe kama ukikuwa mgonjwa, kichwa inakuuma, tumbo inakuuma, kuna malaria, kuna homa, sijui nini, unaenda kwa hospitali, si ndio? Ukifika kwa hospitali, na usijalishe ni hospitali gani, hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, uende hapo. Unaenda hapo unasema namba yangu ya SHA ndio hii. Utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, alafu utoke hapo uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Wacha nirudie, mumesikia? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa na uko na SHA hapo kwa hospitali, kwa dispensary, ita polisi, mwambie ndio wao watu wa tapeli wanataka kunibia pesa. Mnanisikia? Na ukiambiwa nani alisema, museme rais wa Kenya ndiye alisema. Nyinyi mnanielewa? Because the Constitution of Kenya says and mandates the government of Kenya, which I lead, that every citizen must have access to the highest quality of health in the Republic of Kenya na asilipishwe. Tumekubaliana? Makueni hoye! Makueni hoye! Sasa mimi nawauliza, hii kazi tuendelee naye ama mnataka wale jamaa wa ukabila watuletee ukabila? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na barabara, tujenge soko, tujenge affordable housing, tuendelee na SHA, tuendelee na mambo ya soko, tuendelee na stima na maji tupange. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Mimi hata huyu ndugu yangu Mutula Junior anataka two term, si ndio? Apatiwe two term. Na yangu mtanipatia ngapi? Makueni ati mnasema ngapi? Ati wote mnasema ngapi? Mnasema two term. Ndio niendelee na hii kazi, ninyoroshe hii affordable housing, niwajengee soko, niwawekee maji, niunganishe stima, nipange ajira ya hawa vijana. Asanteni sana, mimi nawapenda sana.